Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Guy, we, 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 we. Kweli God is great. Mungu ni mkubwa tu kabisa, na ile inashinda wanadamu, Mungu anaweza yote. We, Mama Kafue amepatikana. Mama Kafue amepatikana akiwa buheri wa afya despite kufaint, ilikuwa amefaint na pia ile kunyeshewa amenyeshewa. But all in all we thank God, na tunajua Mungu ambaye ameweza kumlinda katika hii mambo yote he is the same God that will continue taking care of her. Ni jambo ambalo ni la kushangilia, kufurahia na kusherehekea kabisa, cause this is very very wonderful. Mimi nashukuru Mungu tu sana kabisa kabisa. Kwanza guys, wapi likes za Mama Kafue kupatikana? Likes za Mungu ziko wapi kwa sababu ya hii shughuli yote? Cause tulianza na Mungu, sisi wenyewe tumekuwa tukiomba God afanye kazi yake na Mungu amefanya kazi yake. Kusema ukweli, Mungu amefanya kazi yake. Kama umeona mkono wa Mungu, like ya Mungu iko wapi hapo? Kama umeona kweli akina Senior Dave wakiwa na DCI Fred wamefanya kazi kubwa na kazi ambayo ni ya muhimu, kupatia like yao hapo hivyo guys, tukisonga mbele. Hii ni kazi ambayo inahitaji what we call promotion kwa huyu jamaa wetu ambaye anaitwa DCI Fred. We aki nimewatch hii kitu bana, ni hii kitu bana, hii, hapo penye mzee ameanguka, hapo penye mzee ameanguka, mzee for sure this is what we call true love. Hii ni true love tu kabisa. True love, kama unasikianga mapenzi yale ya dhati, si ya 20, ya 30, ya 25, hiyo ni ya dhati. Mapenzi ya dhati yamekamilika. Ni mapenzi ambayo tumeona ya mzee Baba Kafue. Mzee anapenda Mama Kafue. We were really waiting for this. Na mzee ndiye alikuwa amengojea hii kabisa, kuona tu the love of his life. Ako wapi? Ako aje? Maombi yako wewe, maombi yako mimi, maombi ya mtu yule mwingine ambaye tumekuwa tukiomba imefanya kazi. Mungu ameijibu. We. For sure. Matendo ya Mungu si kama ya mwanadamu. Si kama ya mwanadamu. Senior Dave, DCI Fred, mmefanya kazi kabisa. You have done a very great job. Mimi hata sijui nafaa mlipwe na nini. Sijui mnafaa mlipwe na nini kwa kazi yenye mmefanya. Si hii peke yake yenye mmekuwa mkifanya. You are very great people. Nyinyi ni watu wa maana tu kabisa. Na Mungu awabariki na awazidishie na awaongezee kabisa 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 kabisa. Hatuna mengi tunaweza sema, lakini ni asante tu na kuambia Mungu vile amekuwa akiwaongoza katika hii mambo yote kuhakikisha Mama Kafue ako salama na amepatikana akiwa salama. Nasema tu Mungu pia the same same way azidi kuwabariki tu. Haijakuwa rahisi guys. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu haijakuwa rahisi. Haijakuwa rahisi. That's why mimi nasema congratulations guys. Congratulations, mmefanya kazi ya maana sana. Mimi nimekuwa nikiangalia vile mzee anatembea mpaka nimehurumia mzee kabisa. Nimehurumia mzee kabisa kabisa kabisa. Yaani mzee ile upendo ako nayo kwa Mama Kafue ni upendo yenye sijaiona. Mzee anatembea amechoka, lakini anajikaza tu kabisa, kimwanaume anajikaza. Unaona mpaka vile alikuwa anatembea mpaka anaanguka, mpaka hata nguo zinakaa kitu ingine, just because of the love of his life. Hakikisha ya kwamba ameweza kumuona mpenzi wake, ameona kipenzi chake kikiwa hai, kikiwa salama kabisa. Naye Mungu ni nani? Mungu haaibishangi watu wake. Mimi sijaiona Mungu ameaibisha watu wake hata siku hata moja. Mzee alianza na amemaliza akiwa na imani ya kwamba mke wake ako shwari, na ndio hii imeweza kutokea. Hey, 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 hey. What a wonderful job. Eh? Yaani mzee alikuwa anatembea mpaka unaona mzee anafika mahali amechoka kabisa, yeye tu ndiye amebaki nyuma kabisa kwa watu wote, yeye ndiye ako nyuma kabisa, lakini bado hakufi moyo, Anasonga nalo, kusonga nalo, kusonga nalo, lazima aguze, ahakikisha ya kwamba ameona bibi yake, ameona mpenzi wake pale hivyo. So these guys, hawa magaidi akina Solomon na hii gaidi yake hii, na wakiwa pia na Mwikali. So this is what they have been doing. Cause mi naona ni kama si kitu ya kwanza kufanya. Hawa watu ni kama wamezoea kufanya hii kitu. Unaona mpaka yani after Solomon amesha peana hii kwa hii gaidi ingine, Tunakuja kupata kwamba hii gaidi pia ilikuwa inataka kuruka. Unaona walikuwa wanatembea wanaenda place, anasema ati alikuwa amemweka hapa, kumbe hata sio hapo. Alikuwa anajaribu kuruka ndio aseme ni kama kuna kitu imemchukua ama kuna kitu imemkula ama ati kuna watu wamekuja wamemtoa pale. Lakini DCI Fred ni nani? DCI Fred amefinya mpaka makende, amefinya kufinya. Ile vita huyu jamaa amepata, sijui kama atakuja atawahi sahau hii vita. Hey, i. Kama kungekuwa askari kama wangekuanga tu kama huyu DCI Fred, nakwambia nchi ingekuwa imenyoroka kabisa, ingekuwa imenyoroka kabisa, uhalifu ingekuwa imepungua na imeisha kabisa kabisa kabisa. Na anafanya kazi kiprofessional, si kazi ya kiududhu ati unafanya tu kazi ufanye venye umefanya, wengine unafanya tu, wanafanya tu step by step to make sure that everything iko kwa njia yenye inafaa, kila kitu iko sawa kabisa. Alafu ile tricky ama zile tricks zenye anatumia, hey, na tactics zenye anatumia kufanya kazi yake, DCI Fred, for sure umesomea kazi yako, shikilia tu hapo kabisa, shikilia hapo. Hii kazi ikwangi rahisi bwana, hii kazi ikwangi rahisi, inatakanga mtu mwenye anaielewa kiundani kabisa, anajua anafanya nini, si kutoka nje, hiyo kutoka nje ya laini, hapana. That's why nakuaminia kwa hii kazi. Senior Dave, wewe ni mtu wa maana kabisa, wewe ni mtu wa maana kabisa. Kuwe na milima, kuwe na mabonde, usiku kucha, bado wewe unasonga mbele. Kazi ambayo unafanya kuokolea watu manze, hiyo ni kazi nzuri tu kabisa kabisa, kazi yenye si kila mtu anaweza ifanya. Do that job ukiwa na moyo wako wote, kujitolea kabisa, na usiwahi rudi nyuma. Mungu atakubless. Sasa wacha uone baraka venye zitazidi kukumiminikia, wacha uone baraka venye zitazidi kukumiminikia. Ile kitu iko hapa guys, mafans, tuombee Mama Kafue kwa sababu ile hali yenye yako saizi si hali nzuri kabisa, kwa sababu unaona penye amekuwa amenyeshewa, unaona hata nguo zake zimeloa maji. So tuombe Mungu amzidi kumprotect kwenye amepelekwa hospitali, atengenezwe, arudi sawa, arudi kwa familia yake, mzee roho yake itulie, kwa sababu pia mzee si ati yako mahali pazuri. Mzee, kitu ya kwanza, mzee ametembea amechoka kabisa. Unaona, mzee ametembea amechoka. Hii shughuli yote amefanya, mzee hajapumzika, hajalala. Anaenda kwa nyumba, akili iko wapi? Iko kwa bibi yake. Anaamka asubuhi, akili iko kwa bibi yake, ni kutoka kwenda kuanza kutafuta kwa siku zenye zimeisha zote. Huyo mzee ako exhausted tu kabisa kabisa kabisa, amechoka. Na pia yeye inafaa aende hospitali, aende atengenezwe, akuwe sawa, ndio wakitoka pale wakienda nyumbani wote wakuwe wako sawa, mapenzi yao yaendelee kabisa, familia ikuwe mzuri kabisa. Na tukitoka hapo, hata sio tukitoka hapo, wakiendelea kutengenezwa hawa hizi ndugu zingine zote ambazo zimekuwa zikifanya hii shughuli yote kumaliza familia ya mzee zipelekwe ndani. Before zifungiwe kwanza, DCI Fred, utafute watu wengine pia, mufanye ile kazi ya kufinya hao watu, wafinye kabisa, wafinye kabisa, mwafinye kitu chenye hawatawahi sahau, wafinye kabisa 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 kabisa. Alafu mu make sure after kuwafinya wawekwe ndani na mfunge hiyo jela kabisa, wasiwahi toka huko, wacha waishie huko kabisa. Vile walikuwa wanataka kumaliza mama Kafue, vile walikuwa wanapanga kuua mzee baba Kafue, wao pia waishie huko ndani, waishie huko ndani kabisa. Kwa sababu chenye unafanyia ile mwingine pia wewe jiulize, unaweza taka kufanyiwa kitu kama hicho kweli? Unaweza taka kufanyiwa kitu kama hicho? Tuone kama hiyo mali yenye walikuwa wanataka kuchukua ya mzee, tuone kama watakuja kuipata sasa. Hiyo uhai yenye walikuwa wanataka ya mzee yao sasa ndio itapotelea huko ndani.
Cause hiyo ni vibaya sana. Hii they did a very bad bad thing. How can you kidnap a lady? Eh? Kwa sababu ati unataka mali, mali yenye inaisha. Very bad, ni vibaya tu kabisa. Ile kitu iko hapa. Senior Dave, msiwahi chilia hawa watu hata kidogo, hata sekunde moja. Hiyo buti yenye mmeweka ndani, watoke kwa hiyo buti wakiingia ndani kwa cell, kufunguliwa mashtaka kabisa, waende wa huko kwa ndani kabisa na waozee huko kwa jela kabisa, cause hivyo ni vibaya tu kabisa. Ile kitu ingine ambayo mimi nataka kusema guys, tuendelee kuombea hawa wasee, tuendelee kuombea hii team bana, tuendelee kuombea hii team, hii team, hii team, eh? Yaani imefika mahali nimeona DCI Fred mpaka amechanganyikiwa, anashindwa atakimbia kwa mama Kafue, wakati sasa baba Kafue alikuwa amefaint. Cause wakati baba Kafue ameona mama Kafue amelala pale chini, kwanza amelala akiwa ameangalia chini hivi, akashindwa, guy, huyu ni bibi yangu, huyu ni mpenzi wangu, this is my love, amefanyiwa hivi, amekuja kutupa huku, amenyeshewa. Alizirai. Baba Kafue alizirai, alianguka hapo na akazirai kabisa. Sasa DCI Fred ameshindwa, ataenda kushughulikia mama Kafue ama atakuja kushughulikia baba Kafue ama atafanya namna gani? Mlisikia hata akisema hapo, Sasa nitaenda huko ama nitakuja pande nyingine? But I thank God, despite hiyo mambo yote, DCI Fred alikuwa ameshajipanga. Si unaona mpaka anapigia dere? Anapigia dere, eh? Akuje gari haraka haraka, alete gari nini na nini, gari ikaletwa, these people wakawekwa pale ndani, pelekwa hospitali. A very planned job, kazi yenye imeplaniwa vizuri sana, inapelekwa kwa njia ambayo inafaa na watu ambao wanafaa, wenye wamejipanga vizuri kabisa. Hiyo ndio sababu nasema hawa watu, you deserve promotion, you deserve something good, you deserve something great, great and great. Senior Dave, may you never lack, usiwahi kosa chochote. DCI Fred, kazi yako iendelee kuinuliwa, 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 from this grace to another grace, from this grace to another grace, upandishe tu kabisa, from this glory another glory, upandishwe vyeo na vyeo na vyeo na vyeo, kwa sababu ile kazi ambayo umefanya, hata sijui kama kuna maprofessional wengine wanaweza fanya kazi kama hiyo. Shikilia tu hapo, upandishwe cheo, upandishwe cheo. Senior Dave, you're my brother, I love you so much, I'm your fan, your colleague. Sasa mimi nataka ushikilie Mungu tu hivyo hivyo. Unaona kwenye Mungu amekutoa, unaona venye Mungu amewapitisha kwa hiyo msitu yote, amewatembeza kwa hiyo msitu yote. Mnatoka hapa mnakuja, mnavuka mpaka mabarabara, mnakuja pande ingine, mito ngapi mumevuka. God amewaprotect tu kabisa, Kabisa kabisa kabisa. Remember the prayer that you are prayed first mkiwa na kina Joshua, yale maombi mliomba kwanza, ya kwanza ya kwanza, hata si yenye mliomba mkikuja hiyo shughuli, ile tu maombi ambayo imekuwa ikiwaongoza hiyo maombi, msiache hiyo maombi, shikilieni hiyo maombi tu kabisa. Make sure mmeongozana na Mungu katika kila njia, katika kile kitu ambacho mmefanya. Mungu akuwe pamoja na nyinyi. Usiwahi sahau Mungu na usiwahi angalia yale mambo ambayo yako kando yako. Fanya kazi yako kwa kujitolea. Usiwahi sahau huyu mtu mwenye anaitwa DCI Fred hata siku hata moja. Senior Dave, kwanza nikikumbuka penye mmetoana na DCI Fred bwana, wengine wamekuacha, DCI Fred mko tu na yeye, wengine wanakusikilia wivu, DCI Fred bado mko tu na yeye, wengine wanakurushia maneno, DCI Fred bado ako tu na wewe, mko na yeye. He is a very great man. Huyo ni rafiki wa dhati, ni polisi na ni rafiki wa dhati. Wacha watu wanasemanga ati polisi polisi. This is police mwenye anajielewa, mwenye anajua chenye anafanya na mwenye ako na utu ndani yake, mwenye ako na utu ndani yake kusaidia. Juu kama angekuwa ni mtu mwingine ingekuwa ni hongo, ni hongo, ni hongo, ni hongo. Ai, mimi siendi huko, toa kitu kidogo ndio niende huko. Ah, mimi sifanyi hivi, toa kitu kidogo ndio nifanye hivi. Lakini DCI Fred amefanya kazi yake politely, in a good way, na njia yenye inafaa to make sure the family is safe, mzee is safe, mama is safe. Ametoka kwa mikono ya wahalifu wabaya kabisa kabisa. Hey!
Hey, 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 hey. You deserve a million likes bwana, you people. Nyinyi watu, you deserve a million, million likes kabisa kabisa kabisa. Hey, upendo wa mzee, upendo wenye mzee ako nao, najua hata Mungu tu peke yake mahali penye yako angewacha bwana huyu mama apitie katika mambo mabaya. Ile love yenye huyu mzee ako nayo kwa huyu mama Kafue, we call it true love. Mungu hawezi kubali bwana kitu mbaya itendekee huyu mama, na vile mzee amestruggle chini juu, kupanda kuteremka, kila mahali akihakikisha ya kwamba amefikia mzee wake. Hmm? We call it a true love. Shikilieni tu hapo na Mungu atawabariki tu kabisa. So guys, kama wewe ni mgeni kwa hii YouTube channel, make sure you like, comment and subscribe. Eh? Make sure you ring the notification bell ili each and every time we upload another video, tukikuja kuongelea mambo mengi tutakuwa mnapata kwa mara hiyo hiyo. Kumbuka hii YouTube ina accommodate kila mtu mwenye anakuja hapa, tufurahie pamoja, tusonge mbele pamoja, na haitaki wivu. Na mimi naambianga watu kama uko na wivu, kaa kando, kuja, tunataka watu wenye tunapelekana njia moja, tufurahie pamoja, tusonge pamoja, tuongee pamoja, ile mambo yenye inatokea tunazungumzia pamoja, ama namna gani? Na Mungu mbele katika kila kitu chenye tunafanya, Mungu mbele. Hiyo ndio mimi nasemanga Mungu mbele before kitu kingine ifuate. Na by the way, unajua kuna kwanga na watu wenye wako tu na wivu. Mtu hataki kuona mtu akifanya kitu, hataki kuona mtu akitengeneza kitu. Yeye ni wivu tu, roho mbaya tu kabisa kama kitu kingine. Lakini mi naamini ya kwamba mkitaka kwenda mbali, mshikane mikono, msonge mbali. Mkitaka kufanya mambo makubwa, mioyo yenu ikiwa pamoja, mfanye mambo makubwa. Na hivyo ndio tunataka, uko pale, niko hapa, tushikane pamoja, tusonge mbele, tusaidie yule mwingine, yule mwingine tumsaidie, tusaidiane sisi wenyewe kwa wenyewe, tusonge mbele, ama namna gani? Senior Dave, we love you guy. DCI Fred, we really love you and we appreciate the job that you have been doing. Eh? Mungu awabariki tu kabisa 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 kabisa. Na Elvis pia tunaamini ya kwamba mambo yote itakuwa sawa tu kabisa, kazi iendelee vizuri kabisa, mambo yote ikuwe iko chonjo kabisa, pamoja na timu yote na Champe. Mungu awabariki tu kabisa. DCI Fred, uongezewe mamlaka, uongezewe mamlaka kwa kazi yenye umefanya, uongezewe mamlaka tu kabisa. Hey, a very great man. Hmm? Mungu abariki hii ligi, Mungu aibariki tu kabisa. Thank you so much guys. Make sure you like, comment, subscribe to this YouTube channel. Don't forget to ring the notification bell